Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika mwendelezo wa episode yetu ya 10 katika uchambuzi wa nambari 9 katika maradhi, kujitibia maradhi ya kansa ya tezi dume, lakini tukiwa chini ya usimamizi wa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, leo tutaweza kuambiwa na kufafanuliwa au utafiti uliokuwa bora kabisa kunako ile mimea ndani ya mjumuiko wa mimea ile ambayo ikaitwa jina Zyflamenda. Ni mjumuiko wa mimea ambayo inatibu maradhi ya kansa ya tezi dume. Mimea hiyo iliyofanyiwa utafiti katika ardhi ya Colombia katika bara la Amerika. Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini awali ya yote tuanze kwanza na kumpa mamkizi na salamu bora kabisa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, na baada ya hapo tutaona ni kitu gani biidhnillah Daktari atakachokuja kutuambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Sheikh Yusuf Diwan.
Ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hatuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Tayib. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Tayib.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia Dr. Sheikh Yusuf Diwan, neno lako kubwa ni alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa upande wako na wewe sema alhamdulillahi rabbil alamin, maana kufikia mpaka siku ya leo na kuipata klipu hii na kupata afya iliyokuwa bora, hakuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah leo tukiwa katika uchambuzi katika episode yetu ya 10, lakini uchambuzi nambari 9, tunataka tuone katika mjumuiko wa yale maneno au katika mjumuiko wa ile mimea, na ndani yake kuna yale maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia katika Qur'ani yake tukufu. Alisema faliyandhuril insanu ila ta'amihi, mwanadamu tufanye tafiti katika vyakula tunavyovila.
Ila taamihi
Je, utafiti tunafanya vipi? Ni kula kula tu, tumepata bamia tule, tumepata ugali tule, tumepata maharage tule? Hapana, tuangalie katika maharage kuna nini faida yake, kuna nini hasara yake. Katika huu mchele kuna nini faida yake, kuna nini hasara yake. Ipi ambayo inaweza kusababisha wewe kujenga mwili ukawa vizuri na kuondoshana na maradhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi tumeshazoea kula kula tu, na ndio taratibu wetu sisi wa Afrika, tushazoea kula kula, lakini hatujui tunachokila ni kitu gani, kinajenga nini katika mwili na kinatuharibia nini katika miili yetu. Inshallah leo tukiwa katika uchambuzi nambari 9, ni mmea upi? Mimi na wewe tukae makini kabisa na kumsikiliza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, ili tuweze kuona nukta mpaka nukta, tuchukue maalumati yaliyokuwa bora. Kikubwa, kaa na daftari lako, kaa na kalamu yako, uweze kuandika pointi maalum, ili mradi ukiona kwamba haya yanafaa mimi kuyafanya au ninasumbuliwa na maradhi hayo, au miongoni mwa wale aliosema Dr. Sheikh Yusuf Diwan mimi yananisibu au dalili hizo ninazo, basi chukua jitihada za maksudi za kuweza moja kwa moja kuchukua hizo dawa na ukafanya utafiti na ukatengeneza dawa yako mujarab ili uweze kuondoshana na maradhi ya kansa ya tezi dume. Lakini kama sio wewe peke yako, bali hata kuna ndugu yako, jirani yako, swahiba wako naye anasumbuka na maradhi hayo kwa muda mrefu, lakini kupitia wewe uliweza kuipata klipu hii na kusikiliza, ukaweza kumpa maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa tumwache Dr. Sheikh Yusuf Diwan atuambie ni mmea upi leo ambao atakaokuja nao na tupate maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam Doktor, karibu uwanjani wako.
insha Allah. Naam, al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam Doktor.
leo tutakwenda kutazama kwa uchache sana budhurul kitan, kwa maana mbegu za kitani.
Naam. Mashaallah.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, falyanzuril insanu ila ta'amihi, kwa maana ni vema sana mwanadamu achukue fursa ya maksudi kabisa ya kufanya tafiti katika kila chakula anachokula huyu mwanadamu.
Ila taamihi. Tayib. Kula. Naam.
Na leo kumekuwa na janga la kidunia. Haya maradhi ya kansa ya tezi dume, al-akhi Sheikh Ahmad, yamekuwa ni sawa na janga la kidunia.
Naam doktor.
Wengi wanapata madhara haya, Wengi wanapoteza maisha na wengi wanajikuta kuishi katika hali ya maumivu makali kwa sababu ya athari ya kansa ya tezi dume.
Makali sana. Kansa tezi dume, sahihi kabisa.
Sasa mmoja katika mjumuiko wa vitu vilivyotengeneza Zaiflamenda ni hizi budhurul kitan, kwa maana mbegu za kitani.
Tayib.
Kimaarifa, ukimsoma bwana mkubwa Dr. Mahmudu Hassan Ad-Dimairi, huyu yeye ni khabirul a'shab, kwa maana ni mtaalamu anayeshughulika katika maabara.
Tayib.
Lengo la msingi ni kutafiti katika mimea na majani ya aina mbalimbali.
Mbalimbali. Tayib.
Bwana mkubwa huyu anasema ya'taqidu bahithuna amrikiyun anna budhura alkitani tahtawi ala ba'di alanasiri allati tuhmi aljisma min sirtani alborostata.
Tayib.
Anasema bwana mkubwa Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi, wamefahamu na wanaitakidi watafiti wa Kiamerika anna budhura alkitan, ya kwamba hizi mbegu za kitani tahtawi ala baadhi alanasiri allati tuhmi aljisma, ndani ya mbegu hizi Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia, zimehifadhi, zimebeba ndani yake anasir, kwa maana zimebeba maadini ya aina mbalimbali, allati tuhmi aljisma min sirtani alborostata, ambayo zina uwezo wa kunusuru au kuulinda mwili wa mwanadamu kutokana na kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tayib. Naam. Tezi dume. Tayib.
Kwa mfano, ndani yake kuna fosfor, ndani yake kuna maadini ya aina kadha, ikiwepo takriban vitu vinavyoitwa omega 3, ambazo hizi ni mujarrab sana kwa ajili ya kumlinda mwanamume kutokana na kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tezi dume. Tayib.
Kimaarifa, kisha akaja akasema mwamba huyu Ad-Doktor Mahmudu Hassan Ad-Dimairi anasema wabudhuru lkitani masdarun ghaniyun bi ahmadi omega 3.
3. Allahu akbar.
Akasema na imefahamika na kutambulika ni chimbuko bora kabisa, kwa maana ni chimbuko lilojaa utajiri bi ahmadi omega 3 wa asidi inayoitwa omega 3.
Omega 3. Tayib.
Ukizungumzia asidi ya omega 3 maana yake unazungumzia min al-ahmadi al-aminiyat, katika zile aminal asidi, ni miongoni mwa hizo katika hali za namna hiyo.
Amino acid. Tayib.
Na mara kadhaa hii omega 3 inakuwa ni asidi ambayo ndani yake ina asili ya kemikali.
Mkali. Tayib.
Kwa hali hiyo alyafu anasirin ukhra, lakini kadhalika pia kuna alyaf ambazo hizi alyafu zimeambatana na anasirin ukhra, kwa maana na maadini mengine, ikiwepo maadini ya phosphorus na maadini mengine kabisa.
Phosphorus. Mengine.
Kwa hali hiyo sasa imefahamika na kutambulika kwa mujibu wa watafiti wanaofanya tafiti zao Amerika huko, wamebaini nini? Wanasema talabu kulluha dauran fi lhimayati min assirtan wa rubbama aidan min maradhi lqalb. Kwa hali hiyo sasa, kwa kuwa ndani ya hizi budhuru lkitan Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia zina omega 3, basi ina uwezo mzuri kabisa ya kumlinda mwanadamu kutokana na kansa za aina mbalimbali, ikiwemo kansa ya tezi dume, wa rubama aidan min maradhi lqalbi, lakini kadhalika vile vile ina uwezo bora kabisa wa kumlinda na kumnusuru mwanadamu kutokana na maradhi ya moyo pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbalimbali. Tayib.
Kwa hiyo budhurul kitan, ambayo hizi mbegu za kitan ambazo ni moja katika mjumuiko wa Zaiflamenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ina nafasi mujarabu ya kumnasua mwanadamu kutokana na athari na mashakili ya tezi dume Biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam. Na mimea. Tezi dume.
Hadha tushiru dirasatu lhadithatu ila anna budhura alkitan. Kuanzia hapo imefahamika kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanyika hivi sasa, anna budhura alkitani, ya kwamba mbegu hizi za kitani yumkinu an yakuna laha daurun fi ilaji sirtani lborostata walwiqayati minhu, zina uwezo mzuri, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuwa hizi mbegu zina nafasi bora kabisa ya kutibia kansa za aina mbalimbali, ikiwemo kansa ya tezi dume na hata kuwa kinga dhidi ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kansa ya tezi dume. Tayib.
Hayo yanapatikana wapi? Msome mwamba Ad-Doktor Mahmud Hassan Ad-Dimairi katika kitabu chake At-Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa, anasema kashafat ihda dirasati allati tadammanat rijalan thumma tashkhis isabatin bisirtani alborostata anna alladhina tanawalu mukammilati budhuri alkitan ila janibi atba'i nidhamin ghidhai munkhafidhu duhun inkhafadat ladayhim.
Mujizatul istishfa. Tayib.
Anasema ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo yaliyofanyiwa tafiti katika tafiti za aina mbalimbali zimebaini kwa wanamume ambao wanapopata chakula kisha baada ya hapo wakapata dawa au wakapata chakula ambacho bila shaka kimeambatana na mbegu hizi za alkitan, hawa wameonekana ni watu ambao miili yao ina uwezo mzuri wa kuweza kupambana na vimelea vya kansa, lakini kadhalika kustopisha kansa ambayo tayari inawasumbua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Tayib.
Haya ni katika majambo ambayo yamefanyiwa tafiti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tafiti. Subhanahu wa ta'ala. Tayib.
Kwa hali hiyo sasa, lau kama wewe hapo ulipo utapata mjumuiko wa mimea hii, ambapo inshallah tumebakisha mmea mmoja ambao baada ya kutaja huo mmea ndio tutataja sasa ile mijumuiko yake, namna jinsi inavyojumuishwa biidhnillah na namna inavyoandaliwa Zaiflamenda biidhnillah kwa ajili ya kuwanusuru watu kutokana na athari na maradhi ya kansa ya tezi dume.
Mijumuiko yote. Taiflamenda. Tayib. Tezi dume. Tayib.
Hivyo ni mujarab sana, ndugu yangu ambaye bila shaka utapata maalumati haya, tumia njia hizi ili Allah kunusuru. Ukipata bidhrul kitan ina nafasi nzuri ya kunusuru dhidi ya athari na mashakili ya kansa ya tezi dume.
Allahumma amin. Tezi dume.
Kwa hiyo ni muhimu sana zile taaluma ambazo tumekuwa tukizitoa hapa, fuatilia moja baada ya nyingine, ifanyie kazi. Bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annar.
Batilan subhanaka fakina adhaban nar. Tayib.
Tunatoa ilmu hizi ili wewe uweze kufanya mwenyewe. Lau kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kukufanyia, ipo kanuni ambayo inayosema intushghili nnasa tagharam thamanahu, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na kusimamia yale majambo yako, huwezi kuepuka gharama, lazima ugharamie, ili kadhalika kuwafanya watu waache yao na washughulike na masala yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tagharam thamana. Yako.
Namba mmea unaofuata ni mmea gani? Tufuatilie katika darsa zetu, tukupe kitu kilicho bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu. Insha Allah, ndugu mtazamaji, kauli yake ya mwisho Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Endelea kutufuatilia katika chaneli yetu ili uweze kuona huu mmea nambari 10 ni mmea upi ambao kwa mjumuiko huo utapewa maalumati na namna ambavyo mjumuiko huu wa Zaiflamenda, mjumuiko wa mimea huu ambao utaondosha maradhi ya kansa ya tezi dume, utakavyoweza kunufaisha mwili wako na kuweka mwili wako kuwa ngangari, yani imara na thabiti kabisa, na kuondosha kabisa athari ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambie ndugu mtazamaji, leo tumeona hapa mbegu za kitani. Mbegu za kitani, je, unazifahamu?
Jibu ni hapana. Na kama unazifahamu, je, ulikuwa unajua faida zake? Jibu ni hapana. Sasa leo umepata maalumati kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Umejua faida zake na nini zinazokwenda kufanya katika mwili na afya ya mwanadamu. Na tumeona kwamba katika budhurul kitan kuna maadini ya phosphorus. Na hapo kumalizikia hapo akatuambia pia kuna omega 3. Je, hivi vitu tunavifahamu? Kwa mjumuiko huu unakwenda kutengeneza nini katika afya na maisha ya mwanadamu? Jambo kubwa sana ni kusubiri episode 11 katika uchambuzi nambari 10 ili uweze kuona kwa mjumuiko huu utakwenda kupata mafanikio na maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, ndugu mtazamaji, mimi niendelee kukusisitiza na kukwambia kwamba ofisi yetu inapatikana Dar es Salaam hapa Mbagala Kizuiani, barabara lami ya kuelekea jeshini. Hapa ndipo ofisi ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali inapopatikana, au unaweza kumpigia kwa nambari hizo unazoziona hapo katika skrini yako. Moja kwa moja utawasiliana naye na atakupa utaratibu moja kwa moja. Hapa hachagui dini, rangi wala kabila ya mtu, hapana, bali utakapokuja na tatizo lako, utakapokuja na kuhitaji ushauri wako, utakapokuja kwa jambo lako la aina yoyote, ndivyo ambavyo atakapokupokea na atakupa utaratibu unavyoendana na jambo lako husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikukumbushe tena, Dr. Sheikh Yusuf Diwan anapatikana hapa Mbagala Kizuiani. Kwa mawasiliano mtafute hapo insha Allah. Usikose kufuatilia kipindi kinachokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, uendelee kuona mafanikio ya kujitibia maradhi ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.